Okay. By the way, muonekano ndio umekuwa mzuri. Mimi nimependa ulivyopungua. Juzi nilikuwa naongea na Mariam, ni rafiki yako bila shaka. Yeye akasema kwamba nilikuwa naongea naye kuhusu issue ya Krish kwa sababu ni rafiki yako sana, namfahamu Krish na kufahamu wewe. Akasema ni watu tu wanagere kwa sababu Krish ni mtoto wa Rwanda, ndio maana wanamtupia maneno mengi sana. Wewe ni mama na najua yale maneno yanakuumiza sana na yanakukera. Ukikutana na maneno kama yale, waga unamwambia nini sasa Krish ili asitoke kwenye mudi na asijisikie vibaya mtoto?
Naongea naye tu kama mzazi anavyoongea na mtoto. Kwa hiyo uzuri yeye mwenyewe ni mtoto lakini ni mtu mzima, anaelewa sana. Yeah, kwa hiyo najitahidi kumwelimisha.
Mtoto mtu mzima unamaanisha nini?
Ni mtoto lakini ana akili za kiutu uzima. Anaelewa sana. Ni muelewa mno.
Kuna baadhi ya watu wanasema pia unamlea Krish kwenye malezi ya nyororo sana, yani ndio maana wanakuwa wanakutupia maneno. Krish, kwanza malezi yako wewe na Krish mnaishije mkiwa nyumbani?
Yaani kuna vitu vingine vinachekesha. Sasa namlea kinyoro mayai mayai, kwani wao ndo wanakaa na Krish? Mimi ndo nakaa na Krish. Hawajawahi kuishi naye hata kukaa naye hata dakika 5 wakamjua yukoje. So yani hivyo vitu ni vitu ambavyo hata kuviongelea siwezi kwa sababu ni upumbavu.
Kitu gani ambacho unajivunia sana kwa mwanao Krish?
Akili. Ana akili sana. Alafu anajali, ana upendo, anajali, anapenda watu. Yeah, hivyo.